Mabadiliko. Biashara ni ushindani ambao una mabadiliko ya haraka. Wenzangu wengi wenye maduka, ukiangalia kilio chao ni dead stock. Unakuta mtu anakuambia na mzigo wa mwaka juzi nao dukani bado haujaisha.
Bado haujaisha.
Ana dirisha dogo tu la kufanya biashara, kwamba akifungua dirisha lake, lakini pili akiuza kwenye WhatsApp, lakini bado hatujapata ile kutoa kusafisha stock ya dukani, kujua kwamba sasa hapa napeleka kwenye festival nafanya kitu fulani. Lakini pili, tuko kwenye mpango wa kujitangaza. Unakuta watu wana uwezo mkubwa, wana brand nzuri, wana duka zuri, wana product nzuri, lakini mtu aliyoko Mbuji-Mayi, Kinshasa kwa ndugu yangu hapo, au makona kona mengine huko, hawajui duka lake, hawajui brand yake. Tunataka tu invite wale watu waje waweze kuona product, na siku hiyo itakuwa kama ni gulio kubwa nje ya utaratibu tulionao maduka. Mtu anatoa mzigo wake anaupeleka pale Mnazi Mmoja, anauweka pale, anauza. Sasa anakuwa na uhuru kama wa kuuza sehemu sehemu, una uwezo wa kuuza mpaka stock yote ikaisha. Kwa hiyo tumeanza mwaka huu na nashukuru kwa mwitikio huu na nashukuru redio ya watu kwa kutuunga mkono, ambapo naamini sasa watu wengi watafunguka na watajitangaza na watajulikana.
Okay. Kariakoo inawafanya
Kariakoo ina wafanyabiashara rasmi karibu 40,000.
40,000.
40,000.
Hiyo ukihesabu kwa mmoja mmoja kama moja, mbili, tatu. Unaona maanisha hivyo?
Unaweza kuangalia maduka kwa hivi, lakini kuna maduka kwenye pelo, kuna maduka underground, kuna maduka ya juu.
Kwa ukihesabu kwa moja moja ndio unapata 40,000.
40,000, 35 mpaka 40.
Okay.
Ina tabia yake. Kariakoo ni eneo ambalo kila mwaka wanachomoka karibu watu 5,000 mpaka 7,000 na wanaingia rasmi karibu watu 7,000 mpaka 8,000 au 9,000, kwa sababu watu wengine wamechoka, wengine wanabadilisha biashara, wengine wameamua kuacha, wamefilisika, wengine whatever. Sasa ukiangalia kwa mzunguko huo, kuna ambao hawa connection ya kujua huyu anauza hiki na huyu anauza kile bado haijakaa vizuri.
Sawa.
Kuna mitaa ya biashara. Hili ni soko ambalo limejiform lenyewe. Kuna mitaa inauza mambo ya hardware, kuna mitaa inauza mambo ya vyombo vya nyumbani, kuna umeme, kuna nguo na kadhalika.
Umeme.
Kuwepo nyie hapa ni maana hiki ni eneo letu kongwe ambalo tulilichagua sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara kuwa ni eneo letu rasmi la kukaa na kujadili mambo yetu. Sasa kupitia festival tunawakutanisha wote, wale wa simu wamjue huyu, wale wa mambo ya nguo, wale hivi, mambo ya transporter, mambo ya cargo, mambo kila aina ya biashara. Kwa hiyo ukiangalia kuna mzunguko mkubwa mno na kuna wafanyabiashara wengi. Sasa festival itaweka pamoja, wajuane na watambuane na wafanye kazi pamoja.
Sawa.
Na hii tunairatibu sisi wafanyabiashara. Mtu akiangalia anaweza akasema labda kuna mkono wa serikali, labda kuna hofu kwamba wakishaingizwa kwenye database kuna kitu gani kitafuata. Hii ni ya kwetu wenyewe kupitia jumuiya ya wafanyabiashara na Kariakoo Festival ambayo imejiorganize na nyie redio ya watu, tuwatangazie wafanyabiashara, tuwape kile kitu kizuri.
Na huu yeah, ndo katibu.
Katibu.
Unajua huyo anazungumza sana, lakini mtu yeyote anayefuata utaratibu, hizi mahakama tunaziheshimu sana, na ni mmoja wa watu ambao wanatumia kila taratibu kuhakikisha haki ya mtu inapatikana. Asilishe watu matango pori, wanayo hoja ya kujibu. Mahakama zetu haziwezi kupuuzwa na mtu kama huyu. Wanayo hoja, wale ni wanachama halali na wamepata haki, hukumu ya haki. Wao waende kwenye hoja. Unabadilishaje katiba kwa kuvizia vizia watu? Katiba ni maridhiano, kwa sababu lazima kuwepo na maridhiano wanachama wote.
Ngoja nimjibu hapo kwenye katiba. Wale kwenye mabadiliko ya katiba hii tunaitumia 2020, hakuna kikao walichokosa, na kama waliona kuna mapungufu, kwa sababu watu wote hawaelewi, wale wanalalamikia baraza la wadhamini, hawalalamiki uwepo wa Engineer Hersi kuwa pale. Wanacholalamika wao ni baraza la wadhamini. Kuna ujumbe.
Sasa huyu ambacho hajui, asichojua, hicho kipande cha baraza la wadhamini kimechomekwa, hakikuwa kikatiba. Ndio maana ukipeleka katiba ambayo iko halali kinawachomoa wale watu. Kwa nini wampata ushindi? Si kwa sababu hiyo. Kwa hiyo usilisho matango pori, ndugu yangu.
Unajua mimi nilivyosema Makolo nadhani mmeweza kunielewa. Eh? Mmenielewa? Hajasoma na sisi tunasema tunasubiri hukumu, nakala ya hukumu.
Nakala ya hukumu.
Wewe umehukumu vipi ile kesi? Sijasema kwamba nimesahau mahakama.
Okay.
Mimi Wale sio wanachama wa Yanga, wale ni wapiga, ni makolo kama makolo wengine.
Kama sio wanachama wamesikilizajwe na mahakama na wakashinda, hilo neno liondoe.
Hilo no.
Yaani hapo ndo naanza kuambia nyinyi mgongo wazi mnakuwa na matatizo ya uelewa, kwa sababu watu ni wanachama halali. Hivi mtu anatoka kwa mfano labda ni UDP akaenda kushtaki labda NCCR, alafu yeye sio mwanachama, anashindaje? Ina maana
Hujanielewa? Nimetangulia kusema wale wana kadi lakini sio wanachama hai minne, na leo kanakuwa anahojiwa na kituo fulani kakiri kwamba mimi kweli sijalipa tangu 2020, nalipa wapi?
Hawajalipa miaka 4 wamesema.
Ana uhalali wa kufungua hiyo kesi?
katiba wakati inapita haikusema walipe kule wanakopeleka hawa ambao wanapelekeshwa na hii katiba ya kuchomekewa. Ndio maana wale mabwana wameshinda kwa katiba union.
Katiba gani? Wakati katiba imepita sehemu zote.
Sawa.
BMT katiba yetu ya 2020 imepita, TFF, FCC imepita, na serikali wanaitambua hawa makolo.
Husna.
Yaani mimi nikwambia kitu Jose, ule utulivu uliokuwa kule kwa wananchi, kuna watu hawapendi, na kuna watu wanasimama milangoni kwa mandoo.
Jangwani. Hawapendi.
Kuna milango fulani imezimwa, hawezi kupata kitu. Kwa hiyo inatokea sasa hivi kolo yoyote,
Wale wazee waombe radhi. Wale wazee ni wazee wa heshima na suti zao, ingawa ni saizi kubwa, lakini waombe radhi. Wale wazee ndio waanzilishi wa timu. Wale wana hadhi kubwa, sio hadhi ya makomando.
hapana. Sikiliza, wale kadi zao za mwaka 70 na ngapi?
Hadhi yao ni kubwa wale wazee.
Kadi ya 78, wakati mimi babangu kaita tofali pale, mzee Mfaume, inaanza.
Husna. Husna Duni.
Eh.
Leo hii tuko hapa mtaa wa Raha Kariakoo, na leo tena naruka live kutoka hapa. Jua kubwa kabisa ni uzinduzi wa Kariakoo Festival. Fuatilia leo tena utaweza kujua festival inatarajiwa kufanyika wapi, lakini hapa pia leo hii tunatarajia kuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tutakuwa naye hapa. Sasa kunajiri nini? Endelea kutufuatilia, na kama unakuja, tupo mtaa wa Raha Kariakoo, mtaa wa Raha. Tunafungua mabao haya hapa. Humu kuna nini tutajua leo. Viatu.
Hili ni soko ambalo limejiform lenyewe. Kuna mitaa inauza mambo ya hardware, kuna mitaa inauza mambo ya vyombo vya nyumbani, kuna umeme, kuna nguo na kadhalika.
Umeme.
Kuwepo nyie hapa ni maana hiki ni eneo letu kongwe ambalo tulilichagua sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara kuwa ni eneo letu rasmi la kukaa na kujadili mambo yetu. Sasa kupitia festival tunawakutanisha wote, wale wa simu wamjue huyu, wale wa mambo ya nguo, wale hivi, mambo ya transporter, mambo ya cargo, mambo kila aina ya biashara. Kwa hiyo ukiangalia kuna mzunguko mkubwa mno na kuna wafanyabiashara wengi. Sasa festival italeta pamoja, wajuane na watambuane na wafanye kazi pamoja. Na hii tunairatibu sisi wafanyabiashara. Mtu akiangalia anaweza akasema labda kuna mkono wa serikali, labda kuna hofu kwamba wakishaingizwa kwenye database kuna kitu gani kitafuata. Hii ni ya kwetu wenyewe kupitia jumuiya ya wafanyabiashara na Kariakoo Festival ambayo imeorganize na nyie redio ya watu, tuwatangazie wafanyabiashara, tuwape kile kitu kizuri.
Na huu.